Ikiwa ni siku kama tatu hivi ama nne ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, Watanzania bado wapo ndani ya majonzi makubwa ya kutokwa na mpendwa wao Dr. Reginald Mengi. Yamejitokea kujitokeza mengi ndani ya mitandao, lakini hili limekuja kuwa gumzo zaidi, ambapo jana wakati bado mwili wa marehemu haujapelekwa mahali pake pa mwisho, ni kwamba imetokea tena mchungaji mkubwa kabisa hapa Tanzania, Bwana Bishop Gwajima ameweza kuvujisha picha zake na video za ngono akiwa chumbani na mwanamke mmoja hivi asiye ambaye hakufahamika kwa haraka sana. Jambo hili limezua tena gumzo mitaani na watu kuanza kufuatilia habari za msiba na kuanza kufuatilia habari za Gwajima. Kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi Gwajima yeye kuhusu hizi video na mambo yote ambayo yametoka ni kwamba hajasema chochote, lakini video zenyewe inavyoonyesha ni kwamba alijirekodi mwenyewe, hakurekodiwa na mtu yeyote. Alichukua simu na akarekodi mwenyewe jinsi kazi ilivyokuwa inaendelea, alivyokuwa anafanya mambo yake na jinsi alivyokuwa anapiga show. So baada ya hapo na aliweza kushare hizi na haijajulikana ni nani aliyeshare hizi habari, lakini zimetapakaa Tanzania nzima na kila mmoja anakuwa ni mwenye kuzifuatilia sana hizi habari. Lakini baada ya kila mmoja kufuatilia sana hizi habari ni kwamba serikali imeingilia kati hili jambo na kumtaka Bwana Gwajima ajisalimishe haraka sana kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo kwa kitendo hiki alichokifanya cha kuvujisha picha za ngono. Na taarifa tulionayo ni kwamba Gwajima amepokea wito huo kutoka Central, natakiwa ajiripoti, lakini mpaka sasa hivi yupo kimya. Habari nyingine za chini ya carpet inasemekana kwamba Gwajima yupo mahututi, na kutokana na hali hii iliyomkuta ya kuvuja kwa video hizo, na anawaza ataonekana vipi mbele ya waumini wake na ataonekana vipi mbele ya Watanzania kwa hiki kitendo ambacho kimemtokea. Hivyo habari tulizonazo ni kwamba Gwajima kwa sasa hivi hayupo sawa kiafya, lakini amepokea wito kutoka kituo cha polisi kwamba ajiripoti, aende akatoe ajiripoti ili akatoe ufafanuzi juu ya video hizi na habari zote zinazoendana na yeye ambazo zinasambazwa katika mitandao. Lakini kusema kweli ni jambo la kusikitisha sana sana kwa waumini wa huyu mchungaji Gwajima ambaye anajiita nabii. Amekuwa ni mtu wa kuaminika sana haswa na serikali na rais pia alikuwa akimwamini katika mikutano yake, unaona akimsimamisha ili atoe neno lake kama yeye kama mchungaji ambaye yupo mbele ya watu wengi ambao wapo chini yake. Sasa cha kuwaza ni kipi ataenda kuambia watu wake na ni kipi ambacho atakisema na ni staili gani ataanza kuingia katika kanisa lake kuwahutubia waumini wake mambo mema, watende mambo mema na waache uovu, kwa sababu yeye ndo amekuwa chanzo. Na kama unavyojua hawa viongozi wa dini ndo watu ambao wana mvuto mkubwa katika jamii na tunahimizwa tuwafuate matendo yao wanayoyatenda mema. Lakini sasa inashangaza kwa nabii ambaye ni mchungaji anayejiita nabii ama Bishop Gwajima kuvujisha video kama hizi na kufanya kitendo vile vya ngono huku akijirekodi ni kitendo cha kusikitisha sana. Hivyo ni kwamba Gwajima ameitwa ajiripoti kituo cha polisi haraka sana iwezekanavyo, lakini bado mpaka sasa hivi kuko kimya, hakujatabirika ni nini kinachoendelea. Mpenzi mtazamaji, mambo haya yamekuwa yakitokea sana nchini kwetu hapa Tanzania. Kama unavyokumbuka, yametokea kwake Amber Rutty, Wema Sepetu na watu wengine wengi sana, na wamefikishwa mahakamani kwa makosa hayo ya kimtandao. Hivyo nadhani sheria hii pia inaweza ikamkumba na Bishop Gwajima kwa kosa la kusambaza video zile mtandaoni. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kunisikiliza.